Nikaona mwana si huyu, familia si hii. Nikajibeba mpaka town. Oya, picha linaanza, tunavuka Busisi pale. Simu haipatikani.
Haya.
Kwanza inapigwa haipokelewi. Alafu nafika Nyegezi pale mishale kama ya saa 2 hivi.
Usiku hiyo.
Eh, mwana apokee simu.
Umetemka na basi umetoka Dodoma.
Kigoma.
Ah, Kigoma.
Oya bro, mimi nakwambia hivi, watu wajue hii. Mimi nishalala pale stendi ya Nyegezi ile ya zamani, acha ya sasa hivi nzuri hii ujue.
Aha.
Ile ya zamani vumbi nini fresh kila kitu. Mimi nishalala pale wiki 3.
Wiki.
Wiki 3 pale, sina msaada, sijui naelekea wapi, sijui nini yani. Ila hii tulikaga siri mimi na babangu.
Sasa.
Babangu nikamwambia yule jamaa nimempata, afu yani babangu nikamwambia sijampata.
Eh.
Afu bi mkubwa nikamwambia nimempata. Afu baba nikamwambia bi mkubwa usimwambie.
Ah, okay.
Wewe mwambie tu nimempata na huko life fresh. Ila mzee nikamwambia huko mambo hayaeleweki, lakini wewe msirudi. Kwa
Sasa kwa nini bi mkubwa uliamua kuweza kumtuliza kwanza? Uliona kwamba ni mgumu kuweza kupokea?
mama zetu wana roho ndogo. Sasa kwa nini nimpoteze bi mkubwa haraka haraka kwa sababu tu ya vitu vya kawaida? Mimi naweza nikakaza tu.
Angeweza kupata mshtuko.
Yeah, of course. Kwa hiyo nilikaza mwanangu hapa mjini, nishafanya biashara nyingi sana. Mimi nimetembeza magazeti. Nimefanya biashara yani nyingi bro, yani nyingi sana zile za kutafuta tu riziki mpaka leo ni festiboni wa taifa.
Eh.
Tunamshukuru Mungu.
Oh yeah.
Yeah.
Haina noma bana. Turudi kwenye mitikasi zako.